Ndiyo, kuna wakati tunapitia changamoto kubwa kwenye haya maisha, na yanayotukabili ni magumu sana, ila mara zote yanapotukuta huwa tunalaumu. Habari, huwa tunalaumu. Ni kweli maumivu tunaokutana nayo mioyoni mwetu ni makali sana, makali sana. Unajua nini? Kuna wakati tunafika tunashindwa namna gani tunayaelezea hata kwa sisi wenyewe ili tuyaelewe. Tunalia machozi, mioyo yetu inavunjika sana. Kitu kimoja nimejifunza kwenye haya maisha in this short period of time. Wakati mwingine yanapotukuta, tunafaa na tunapaswa kumwambia tu Mungu asante kwa haya, kwa sababu kama yasingetukuta haya, yawezekana yangetukuta magumu zaidi ya haya. Ndiyo yanatuandaa kwa ajili ya kuja kuwa watu imara zaidi baadaye, lakini tunafaa tu kumwambia Mungu asante kwa haya mafunzo machache tunayoyapata, kwa sababu haya ndio maisha yenyewe. Hakuna maisha mengine ambayo unaweza kuyaishi ukayaelezea vizuri isipokuwa hayo unayoyaishi. Kama uko kwenye hali ngumu ndo maisha sasa haya, na yuko mwenye hali nzuri ndo maisha hayo hayo, unaibiwa ndo hayo hayo maisha, unapata ndo hayo maisha, unakosa ndo maisha. Maisha ni maisha, maisha ni maisha. Kama umeipenda hiyo usisahau kunifollow, achia comment, subscribe kwenye account zinazoruhusiwa kusubscribe, share na watu wengine, toa maoni yako, unataka nini.